Nini? Habari. Kwa hiyo ili iwe habari, hayo matukio sisi tunayazingatia na kuyapa uzito, lakini tunayapa priority kwa kuzingatia na tunasema habari ni siri. Habari ni nini? Ni siri. Maana yake hiki chumba mtu kutoka nje yoyote hatumruhusu kuingia.
Tunatengeneza jingo za redio, matangazo ya wateja, au tunataka tufanye vipindi vya off record, kati zote zinatumika kuedit video. Kwa hiyo hii ni video ambayo sisi tulifanyia kazi hapa, tunaishughulikia. Tulikuwa na nyamba juzi kati hapo,
Nimehamia shule hii tangu Januari.
sawa. Kwa hiyo hii ni upande wa video, na maana tuna HFM na HTV. HTV kwa ajili ya upande wa TV, sawa sawa, eh? Kwenye radio tuna hii mic ambayo matangazo yote yanatengenezwa hapa. Hii ni sound card. Hii ndio ambayo inachuja sauti kwa ajili ya kutengeneza. Yaani ukiongea kawaida unaweza ukabadilisha jingo ikawa nzuri, labda ikawa na sauti ya mtoto, sawa sawa, eh? Au ukashangaa mbona mtu akiongea afu tofauti na nilivyosikia kwenye redio, kuna tofauti. Maanake mkienda kusoma kwenye masomo ya physics kule.
Hii sisi tunaita radio horse ambayo tunaitumia kwenye mfumo wetu wa matangazo kwa ajili ya kupiga matangazo ya redio. Unaona tangazo ile maanake hili tangazo linapiga, baada likipiga hili tangazo maanake matangazo yote yameisha. Yanajipanga hapa, likipiga linatoka, likipiga linatoka. Maanake hapa simu lililotoka. Sawa eh? Hapa ni tangazo ambalo liko on air. Toka hapa kupiga hii, manake lile linaisha, tunaruhusu mziki ambao ulikuwa unapiga hapa. Manake tunapandisha feda hii tu. Hizi tunaziita feda. Feda hii, feda namba 1 ambayo ni ya mic namba 1 hii, feda hii ya mic ile, feda hii ya mic ile. Kwa hiyo ili umruhusu yule, mimi naweza nikampandishia feda hapa, nikapandisha feda hatusikike hewani. Si unaona nimepandisha? Lakini ili niwe hewani, ili tuwe hewani, unatakiwa upandishe hizi. Unaona zinawaka rangi ya nini? Kijani. Nikipandisha tu hapa tunasikika huko duniani. Umeelewa eh?
Mjengoni tupo na wageni kama nilivyokujuza hapo awali, tupo na ndugu zetu ambao wamekuja kujifunza kuhusiana na jinsi ya kurusha matangazo, lakini pia kuhusiana na sisi jinsi gani tunavyofanya kuhakikisha kwamba tunatengeneza zilizo kwa habari bora kabisa kupitia katika masafa bora kabisa ya 94.9 HFM tunayo na tunatamba nayo. Na moja kwa moja nitaanza na walimu, tukipata nafasi ya kuweza kuzungumza kwa namna moja au nyingine. Kama nilivyokujuza kwamba hii ni siku ya redio duniani na sio Tanzania tu, ni duniani kwa ujumla. Moja kwa moja.
Leo ni siku ya media, na kama unavyosema kwamba redio ina mchango mkubwa kwa jamii, na ndio maana tumeamua kuja kujifunza namna gani nyinyi mnaweza kuendesha matangazo na sisi tunayapataje kule. Kwa namna moja au nyingine redio ina mchango mkubwa sana, kwa sababu hata sisi kule ingawa tuko remote areas, lakini pia tunasikiliza vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kupitia hayo tunayoyasikiliza tumehamasika, ndio maana tumekuja kujionea wenyewe namna gani mnaendesha program zote za hapa redioni.
Siku ya leo nimejifunza mambo mengi kwa sababu cha kwanza nilikuwa na ndoto ya kuingia hapa studio kwa ajili ya kuandaa vipindi vya kwenye redio, kwa sababu waga nasikia tu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndoto. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi na mimi inawezekana inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia, inawezekana nitakuwa mwandishi wa habari baadaye.
Dada yetu.
Nilikuwa ndoto yangu, nilikuwa nafikiria hivi wanaoongea wanatokea mbinguni kwa Mungu au Kwa vile leo nimekuja hapa na nimepata kujihakikishia kuwa hawa wanaoongea wapo kama mimi. Kwa hiyo hata mimi nikikazana naweza nikawa kama nyinyi au naweza nikazifikia ndoto zangu za kuwa kama nyinyi.
Kwa majina naitwa Leila Jamali, natokea shule ya sekondari Mnyawa. Nimekuja hapa HFM Radio kujifunza mambo mbalimbali. Nilikuwa na ndoto ya kufika studio siku moja, na leo Mungu amejalia, nimejifunza namna wanavyorusha matangazo. Na tumepelekwa chumba ambacho wanakaa wakaandika habari, na nimefika chumba cha kurushia matangazo ambacho wanaongea.
Kwa majina naitwa Samji Magereza Alfani, natoka ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Nafurahi sana kufika hapa HFM. Nimejifunza jinsi ya namna ya kurusha matangazo, wametuelekeza na jinsi ambavyo wao wanarusha matangazo kupitia media, kupitia vifaa vyao, wametuelekeza pia, na pia jinsi ambavyo wanapokea, na pia waandishi wa habari wanavyoenda kuhoji watu kuhusu matukio mbalimbali, wanavyodadisi.
Kwa majina naitwa Makame Hamisi Rashidi Mnalienga, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu Mnyawa Day Secondary School. Siku naambiwa kwamba unakuja redio HFM, nilifurahi sana na niliamini kwamba nikifika huku nitakuta vitu tofauti ambavyo nilihisi kwamba kwa kiukweli sikuwa naamini kwamba watangazaji wako hivi, ila nilipofika huku nimekuta watangazaji wacheshi, tumefunzwa mambo mengi. Yaani nilijua kwamba watangazaji yani hawapo kwenye mazingira kama yani kwa jinsi wanavyoongea tofauti na nilivyowakuta hapa sasa hivi. Na tulivyofika hapa tunamshukuru Mungu tumepokelewa vizuri na tumefundishwa mambo mengi kuhusu redio na tumejua mawimbi yanasafirishwa vipi mpaka kuwafikia wasikilizaji wengine.
Kwa majina naitwa Rahma Muksin, ni mwanafunzi wa Mnyawa Secondary School. Ninapenda utangazaji na nisingependa kwa sababu ya zake Luambano, kwa sababu ni mtangazaji ambaye akiwa anatangaza huwa anahamasisha, anaburudisha na anaelimisha. Yaani nitafanya juu chini ili nifike kama alipofikia yeye. Na ndoto zangu nitazitimiza za kuwa mwandishi wa habari.
Mimi naitwa Mwalimu Pili Mlali kutoka Mnyawa Sekondari iliyoko Tandahimba. Hapa HFM kwa kweli nimejifunza mambo mengi. Kwanza nimependa jinsi ambavyo tumepokelewa na wafanyakazi wa hapa. Tumeelekezwa vitu vingi na vizuri vya kuiga katika jamii. Tukaelekezwa umuhimu wa redio. Tumejifunza vitu vingi. Tumeenda production room, tukaona jinsi ambavyo vipindi vinazalishwa, jinsi vinavyotayarishwa. Tumejifunza namna gani anaandaa vile vipindi kwa uzuri kabisa, na watoto wangu wameelewa vizuri sana.
Ni Mwalimu John Peter Mkeni, ni mwalimu wa starehe na maafa katika shule ya sekondari Mnyawa. Tumechagua kuja HFM kwa sababu HFM kwa sasa, kwa kweli ukizungumzia HFM ni redio bora sana hapa Mtwara. Tumekuja hapa kwa kuwa ukilinganisha redio hii na redio zingine, redio hii kwa sasa inasikika maeneo mengi hapa Mtwara na viunga vyake, kumaanisha kwamba wilaya tofauti tofauti za mkoa wa Mtwara. Lakini la pili, hapa tumekuja hapa tumenufaika na mambo mengi sana, haswa haswa kwa wanafunzi wetu. Nikianzia wanafunzi wetu walikuwa wanataka kujua ya kwamba hawa watu wanaorusha matangazo wako aina gani. Walikuwa nadhani kwamba haba ni watu tofauti sana, lakini leo wamekuja na kujifunza kwamba ni watu kama wao ambao wanarusha matangazo, lakini matangazo hayo yanarushwa kwa viwango vikubwa sana. Wanafunzi wetu wamejua jinsi ambavyo redio zina umuhimu mkubwa. La kwanza, redio zinahabarisha. La pili, redio zinaburudisha, na la tatu, redio zinaelimisha. Kwa namna hiyo sisi pia tumepata elimu ya kwamba redio zinafikisha habari nyingi katika jamii, kwa sababu leo hii tunapokuwa kule kwetu, pia tunapotoka labda Tandahimba kule, tunakuwa tunasikia matangazo yatokanayo na HFM Radio. Tunaona kwamba tunapata habari mbalimbali, ukizingatia kwamba HFM Radio haiko nyuma, iko mbele sana kutoa habari zinazotoka hapa Mtwara, lakini habari zinazotoka Tanzania na hata ulimwenguni kwa ujumla.
habari za michezo na burudani na vinginevyo. Lakini pia lingine ambalo tumejifunza kutokana na au tumefaidika kutokana na ujio wetu hapa HFM Radio ni kwamba tumeona jinsi ambavyo matangazo yanaandaliwa, tumeona jinsi ambavyo matangazo yanarushwa, na tumeona jinsi ambavyo wakati mwingine hata wale ma DJ wanachanganya mziki katika vifaa vyao. Tumefurahi sana kusema ukweli, pamoja na ujio wetu tumeburudika, na lile la mwisho tumeelimika kwa namna moja ama nyingine.
Kwa majina naitwa Baraka Lazima Jamali, ni mkuu wa kituo cha HFM Mtwara. Leo siku ya redio tumepata bahati kutembelewa na wanafunzi kutoka shule ya sekondari Mnyawa iliyoko Tandahimba. Kubwa zaidi walikuja kujifunza kwa namna gani redio inafanya kazi, lakini kwa namna gani redio inaweza kujiendesha. Kwa hiyo tumezungumza nao vizuri, wamefurahi na sisi tunashukuru ujio wao kwa sababu imekuwa ni siku muhimu, na ukiangalia siku hii ya redio huwa tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo leo tukasema kwa sababu ndugu zetu hawa wameomba kuja hapa, basi tuwakarimu ndugu zetu, tukutane nao, tuwasikilize kuona kitu gani ambacho wanahitaji. Lakini nilichofurahi ni kwamba baadhi yao wana kiu ya kufanya kazi katika tasnia ya habari. Kwa hiyo kitu hicho pengine kitaongezea nguvu na morali ya kwenda kujifunza vizuri na kuja hapa. Lakini wito wangu kupitia siku hii ya leo ya redio, kwa maana ya sisi waandishi wa habari tujitahidi kuwa wabunifu kwa kipindi hichi ambacho tunakabiliana na swala zima la mitandao ya kijamii. Yaani ukiangalia kwenye social media, kwa mfano ajali inatokea sehemu, utakuta dakika moja mwananchi mwenyewe tayari amesha kwenda kuposti. Kwa hiyo ili umhabarishe mtu akuelewe, lazima utamwambia kitu ambacho ni tofauti na kile ambacho ameweza kukisikia. Kwa hiyo nitoe wito kuwa wabunifu zaidi ili tuendelee kuwa bora zaidi kwa mwaka huu 2025.